Bwana asifiwe. Miaka kama 5 iliyopita niliota ndoto mtu amenilenga na manati kanipiga hapa shingoni. Bwana asifiwe. Baada ya hiyo jiwe kunipiga, mshipa wake ukapinda namna hii, mdomo ukaanza kwenda upande kama anataka kuparalyze. Bwana asifiwe. Baada ya hapo nimehangaika na hilo tatizo mpaka mkono wangu wote ukawa unaniuma na bega lote lilikuwa linaniuma. Saa ingine kitu kinapita kinatembea kinatembea mpaka huko kwenye vidole vinakakamaa namna hii. Bwana asifiwe. Lakini kupitia maombi ya Jumapili nimepona na mshukuru Mungu sana.
Ilifanyikaje? Uponyaji ulitokeaje? Maana inapotendeka jambo lazima kuna namna unaweza ukawa na maelezo nayo.
Nilipotoka hapa, nilipofika nyumbani Jumapili nikarudia kama walivyokuwa wanafanya, akawa naandika kwenye karatasi kitu ulichokuwa umeota.
Sawa.
Nikaandika hapo, nikaandika, baadaye nikawasha moto kama walivyokuwa wanafanya. Bwana asifiwe sana.
Hiyo ulikuwa hujatuambia. Kwa hiyo ulibeba ukaenda kuchomea nyumbani.
Amina.
Makofi kwanza kwa ajili ya imani hiyo. Kupractice unafanyia. Amen. Kwa hiyo uliandika ukachoma huko huko nyumbani.
Niliandika nikachoma huko huko nyumbani, nikaomba Mungu wa urejesho, naomba na mimi unisaidie.
Na hiyo imani ni kubwa hiyo. Makofi kwa ajili ya jambo hilo kubwa sana. Amen.
Pili hapa tulikuwa tuna maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo la kuwa nasikia harufu ya damu kwenye kifua mpaka hadi kichwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini baada ya haya maombi mimi nilisikia tu nimedondoka chini, nikaanza kutoka damu puani, na kuanzia siku hiyo mpaka leo niko mzima, sikii harufu ya damu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Ulikuwa unasikia damu?
Damu kwenye kifua hadi kichwani, yaani kama nimekaa hivi nasikia harufu ya damu. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi kwa ajili ya Yesu.
Na
Makofi tena kwa ajili ya Yesu.
0756 96 40 99.